Hello guys, kama kawaida bwana, hii ni Gavoo Media, tunakuletea kipindi poa sana, the best show in town. Stick around, don't go nowhere. The good things happen and the bad things happen. Bwana, kama nilivyokuambia leo tuko na story nyingi sana, na story ambayo imemake headline hapa kibongobongo ni kuhusiana na mwanadada Zailisa pamoja na mume wake Haji Manara. Bwana, wawili hawa as we know walikuwa ni wanandoa. Yes, walikuwa wameoana and they were doing good, lakini sasa hivi ndoa yao imeingia kwenye matatizo makubwa sana. Kama tunavyojua kwenye mitandao ya kijamii huko bwana, mjini Instagram kulikuwa kwa moto sana, wamerushiana maneno kibao and ikapelekea mpaka dada Zailisa kuomba talaka yake, na alifanikiwa kupata talaka hiyo. Kwenye watoto wa mjini wanakwambia talaka nginja nginja. So Haji Manara bwana alikuwa mume wa Zailisa. Tuseme wawili hao sasa hivi they are officially divorced, kwa hiyo hawapo tena kwenye mahusiano ya ndoa. Story ya pili bwana ambayo tuko nayo ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Harmonize, one of the interview ambayo aliwahi kufanya, aliongelea kuhusiana na mahusiano yake yeye na mwanamuziki kutoka Nigeria ambaye ni Burna Boy. Alisema kwamba yeye na msanii huyo kutoka Nigeria waliwahi kufanya ngoma takriban 4, lakini ngoma ambazo zimewahi kutoka ni ngoma mbili tu, ambayo ni Kainama and Your Body. Hizo zingine hazikufanikiwa kutokana na muda uliokuwa umepita. Pia Harmonize ameongezea kuwa yeye na msanii huyo kutoka Nigeria Burna Boy wana mahusiano mazuri, lakini sio kama zamani. Though Burna Boy hajafunga milango wala opportunities za kufanya kazi naye. Pia Harmonize amesema in case ikitokea kwamba yeye na Burna Boy wanaweza wakafanya tena ngoma, itakuwa ni kwa viwango vya juu, sio kama vya zamani. Yes, so you already know what it is. Hiyo ndo habari kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Pia tuna story nyingine kutoka kwa Hemedi PhD. Yes, Hemedi Suleiman ambaye ni mwigizaji pia ni mwanamuziki. Hemedi bwana ameclaim kwamba yeye hana akaunti yoyote bandia ambayo inatumika kuwapigia mashabiki wake, I mean kwa ajili ya njia za utapeli. Hemedi amesema kuwa amesema tafadhali kwa yeyote ambaye anahusika kumiliki account ya TikTok pamoja na Facebook amDM ili waweze kuongea, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa sana la Watanzania wengi kufollow akaunti za mastaa na watu wanatumia picha za mastaa, wanatumia na akaunti zao na majina kwa ajili ya kufanya utapeli. Kwa hiyo Hemedi Suleiman au Hemedi PhD amekanusha kwamba yeye hana akaunti yoyote ya TikTok au ya Facebook. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini sana, watu wengi wanaumizwa, watu wengi wanaibiwa sana kupitia mitandao hii ya kijamii. Okay, kama kawaida this is The Viral, na bwana tunaenda mpaka maeneo ya Plus One. Tushakwambia The Viral tunaleta habari nyingi sana all over the world. Sasa bwana mtu mzima Kanye West amewaacha mashabiki zake midomo wazi na wafuasi wake kutokana na kauli yake aliyosema kwamba yeye huwa anatoa kiasi cha dola 200,000 za Kimarekani kwa ajili ya malezi ya watoto wake ambao ni takriban na shilingi bilioni 5 milioni 33,749,049 za Kitanzania. Bwana, kiasi hicho cha pesa watu wengi wamebaki wakishangaa. Kwa ajili ya watoto wake wanne ndo anatoa kiasi hicho cha pesa kwa ajili ya kuwahudumia pamoja na mke wake ambaye ni Kim Kardashian. Kupitia ukurasa wake wa X, Bwana Kanye West aliandika, "I pay 200K a month in a child support, just a reminder." Kwa hiyo bwana, kiwango hicho cha pesa kimetoa taharuki sana. Watu wengi wakiwa na comment wanauliza kwamba je, ni sahihi kwamba wazazi wanahitaji kutoa kiwango kikubwa cha pesa kwa ajili ya kuhudumia watoto wao? Wengine ni kwa ajili ya, inategemea na mzazi na kipato anachokipata. So kutoka maeneo ya Plus One, hiyo ndo taarifa ambayo tulikuwa nayo kutoka kwa mtu mzima Kanye West. This is The Viral. Till next time, it's your girl Lesha, can call me that. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe on our YouTube channel at Gavoo Media, ukashare, ukacomment, utakuwa umetisha sana. Pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram at Gavoo Media, unaweza ukatufollow pale ukadondosha comment yako. I go by the name of Lesha. This is The Viral. Till next time.